Wakazi wa kata ya Vikindu wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani wametakiwa kufuata taratibu za kujikinga na ugonjwa wa malaria, ikiwemo kulala kwenye chandarua chenye dawa kwa sababu maambukizi ya malaria wilayani humo bado yako juu. Adam Damian ana taarifa zaidi.
Ujumbe huo umetolewa wakati wa zoezi la ugawaji wa vyandarua vyenye dawa kwa wakazi wa kata ya Vikindu wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, ikiwa ni sehemu ya kupambana na ugonjwa wa malaria ambayo imetajwa kuwa ni kati ya magonjwa 10 yanayochangia vifo kwa wakazi wa maeneo hayo, hasa watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Eneo kubwa la wilaya ya Mkuranga kuna mapori ya kutosha. Kwa hiyo unakuta kama tunakabiliwa na changamoto ya uzalishaji wa mbu mwingi katika wilaya yetu ya Mkuranga. Kwa hiyo pia lakini pia nitoe wito kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata mpaka tarafa. Kila mtu awajibike kwa nafasi yake, tushirikiane na idara ya mazingira ya wilaya na katika kata kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa masafi kwa kuondoa vichaka vyote na hasa vichaka vilivyopo karibu na makazi ya watu.
Kwa mwaka tunapata wastani wa wagonjwa wa malaria wanaokaribia 500,000. Kwa hiyo sisi tunafanya kila jitihada na sisi tuendelee kupunguza maambukizi ya malaria ili yaendelee kushuka, kwa sababu yanaathiri sana nguvu kazi ya Watanzania.
Katika kuhakikisha wilaya za mkoa wa Pwani zinatokomeza kabisa ugonjwa wa malaria, taasisi kutoka nchini Qatar imetoa msaada wa vyandarua 200 vyenye dawa kwa wakazi wa kata ya Vikindu wilayani Mkuranga, ikiwa pia ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kukabiliana na ugonjwa huo.
Na ushauri wangu kwenu, tufanye uzuri kwa kutumia vyandarua, tulale ndani ya vyandarua.
Vita ya malaria ni vita kubwa, tusiachie serikali peke yake, lazima tuipe ushirikiano wa kutosha. Tuzunguke mitaani, majumbani, kila nyumba, katika kila kaya, kila familia, ufike ujumbe unaohusu vita dhidi ya malaria.
Elimu tofauti zimetolewa ili kuwafahamisha wananchi namna gani watajikinga na malaria, lakini ndani yake vile vile kulikuwa na zoezi zima la kuona namna gani watu wanagaiwa vyandarua na vyandarua wamegaiwa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa baada ya kupokea elimu na kupatiwa vyandarua watahakikisha wanachukua hatua zote muhimu za kujikinga dhidi ya malaria, ikiwa ni pamoja na kufyeka nyasi ndefu zinazozunguka makazi yao.
Itatusaidia kwa kukinga malaria. Tutapona malaria kuanzia mimi mama mpaka mtoto.
Athari zake ni kubwa, kwa hiyo ni bora kujikinga kuliko kuja kujitibia.
Alhamdulillah, kwa neti niliyoipata leo, basi nitajitahidi mimi na familia yangu kuiweka kwa wakati ili tujiepushe na malaria.
Hayo yote yanafanyika ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha ugonjwa wa malaria unatokomezwa kabisa kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Adam Damian, Star TV, Pwani.